Mwana Has_Billlion, polisi wameombwa kuingilia kati, wameombwa kumtafuta Kajala popote pale alipo, na then wamchukue wampeleke Konde Village kwa Harmonize, na kisha mahusiano yaweze kuanza kwa mara nyingine. Na hii yote ni mara baada ya Harmonize kuweza kuteswa sana na hilo penzi, na Harmonize akaenda mbali zaidi kuweza kuhangaika kuhakikisha kwamba anampata, na amekuwa pia akitumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba anapambania hilo penzi, lakini penzi limekuwa ni gumu. Penzi ambalo analihitaji limeshindikana kupatikana kwa namna ambavyo inatakiwa iweze kupatikana. Kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya mrembo Miriam Odemba, ameandika ujumbe mzito kidogo kuhusiana na penzi hili, na akaiomba serikali iweze kuingilia kati kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Aliandika hivi: mimi kwenye hii picha niko na shemeji yangu, na shemeji yangu ninakuita mara saba. Akaanza shemeji, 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 akaita mpaka mara ya sita, na alipofika mara ya saba akasema brother in law, akimaanisha pia shemeji. Baadaye alimtagi Harmonize na akaweza pia kuandika ujumbe ambao naomba niusome kama ambavyo yeye aliuandika. Aliandika, lovers, wapendanao, naandika waraka huu nikiwa binadamu mwenye utimamu wa akili na mwili. Naomba nianzie hapa kwanza, niseme hivi: swala la hisia za mapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yeyote aliyeumbwa na maumbile ya kike ama ya kiume. Nadhani hapa mnielewe vizuri, na hisia za mapenzi ni kama maji yanapochemka yanaanza sentigredi 0 na baadaye yanasonga mpaka sentigredi 100. Hivyo basi, kiuhalisia hisia za kimapenzi za Harmonize zimefika kileleni, ambapo ni sehemu hatari sana. Halafu kuna watu wengine mnaona utani na mzaha, hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa hili. Hivyo basi, inapaswa kila mtu mwenye nafasi na uwezo ashiriki kikamilifu kuhakikisha Harmonize anamrudisha Kajala mikononi mwake na anapata furaha yake kama ilivyokuwa zamani. Hisia za mapenzi na mimi nimezipitia katika nyakati tofauti tofauti, licha ya kwamba kwa sasa Ibra nimemuamini na nimesacrifice kila kitu kwake. Hivyo basi, Harmonize pia namuelewa sana na ningeomba tusibeze hisia zake. Harmonize analiburudisha taifa na dunia, na ikiwa ataendelea kuteseka kwa sababu hizi za hisia za mapenzi dhidi ya Kajala, basi hata uwezo wake wa kuimba utapungua, na hapo ndipo tutaanza kuona oh, mara Harmonize anazingua, mara oh, Konde sasa hivi hapigi ngoma kali, mara sijui nini, mara hivi, mara vile. Ingewezekana baada ya Hamo kuweka hili bango na kuonyesha uhitaji wa kumrudisha Kajala, basi tungemchangia pesa zingine aongeze mabango mengine kwenye traffic lights zote pamoja na barabara zote kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini zaidi, polisi wangetangaza kwamba popote alipo Kajala arudi kwa Konde kwa hiari, na akamalizia I love you wifi. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusoma Mwana Has_Billlion. Noma, lakini pia kazi yangu nyingine ni kukuacha na hii hapa.
Mpogoro anaitwa Laura Rashid Maguru Kumbwani.
Laura
Rashid Maguru Kumbwani ni mfanyabiashara tajiri, anaishi Morogoro maeneo ya Kilakala, lakini ana mashamba na ana maeneo makubwa Sua, ana mashamba, ana biashara kubwa Mkundi, na ana hoteli ya kifahari Mzumbe chuo kikuu nje. Ni mfanyabiashara na ni msomi wa shahada ya sheria, amesoma University of Dar es Salaam. Japo Laura mwenyewe hakupendaga niweke wazi, lakini kutokana na uongo wa familia yake inadanganya kwa umma, inadanganya kwa jamii, wanashindwa kunipa shukurani mimi ambaye nilomsii Diamond yaoe, wananiacha. Kwa hiyo nimeamua mimi kuweka wazi. Kwa hiyo hakuna cha breaking news tena. Binti anayeolewa ni Mpogoro.
za ndani zimetoka.
Na anaoa kwa sababu ananifuatilia mimi maisha yangu, anahisi mimi nimepita njia sahihi za kuoa sehemu ambazo zinanipa furaha, na yeye ndio maana aliniomba ushauri. Kama utakuwa ulifuatilia interview siku ile usiku wa Wasafi Bet, aliniomba ushauri kwenye kuoa. Nikamshauri oa, lakini utaoa namna gani? Nikamwelekeza. Ndio maana kafuata hicho kufanya. Anamuoa Mpogoro,
Mtu wa Morogoro,
mtu wa Morogoro Mahenge. Ni mkazi wa Morogoro, lakini sasa hivi anaishi Morogoro mjini, anakaa Kilakala.
Bilaula,
Laula Rashid Maguru Kumbwani.
shemeji yetu huyo bwana.
Shemeji yenu. Na baadaye jioni nitamweka picha yake kwenye ukurasa wangu, kwa sababu naona wanataka kuwadanganya watu eti anamuoa Zuchu. Atamuoa vipi Zuchu? Haolewi Zuchu.
Oh, anaficha ficha.
Hata siku moja haolewi Zuchu. Bi Hadija hayuko tayari Zuchu aolewe na Diamond. Anasema ataendelea kuwa mfanyabiashara, ataendelea kuwa bosi wako. Hataki.
Hataki kusikia.
Hiyo nimekupa hiyo.
Na taarifa ambazo zinasemekana kwamba Mama Dangote alimletea mabinti watatu.
Uongo, uongo. Huyu mwanamke alimuona wakati wanakwenda Dodoma kwenye show ile ya event yao, wana festival yao wanafanya, walimuona kwa sababu aliomba sponsorship wasanii wapite Morogoro, wapite kwenye hoteli yake, na walipita kwenye hoteli yake wasanii wakapelekwa mpaka kwenye kaburi la marehemu Mangwea. Walitumia usafiri na gharama za ule mama za binti Laula. Alimuona pale na akamuuliza, we Mpogoro? Akamwambia mimi Mpogoro wa Morogoro. Kwa hiyo akaanza kujisingizia pale kwa sababu marehemu baba yake alikuwa mtu wa Morogoro, akamwambia naomba niheshimishe Morogoro, ndo anaoa. Na pia Salamu ndo alomshawishi aoe Morogoro kwa sababu Salamu naye ni Mruguru wa Morogoro, ni Mwarabu wa toleo la mwisho wa Morogoro.
Babu Tale pia ni wa kule kule.
Kwa hiyo ndio maana ameenda kuwa Morogoro. Hakuna mabinti watatu, ni urongo. Familia inadanganya, imezoea uongo. Ndio maana wanawadanganya watu, ni uongo. Na Laula nitamposti leo, japo Laula mwenyewe anaweza akanishtaki, anishtaki tu, lakini nitaposti kwa sababu naona anazidi kuwadanganya watu, anaenda kuoa Mpogoro.
Kwa hiyo sasa hivi na maana Laula, Bi Laula yuko Mbezi pale.
Bi Laula hayuko Mbezi, alikuja Ijumaa iliyopita wakati kabla ya mwezi wa Ramadhani, alikuja kumletea vitu vya Ramadhani. Ndio naona aliviposti vile, kaviposti juzi hapa. Alimletea kanzu, kamletea maua, viatu, tasbihi, kamletea Laula kwa sababu Laula Rashid Maguru Kumbwani kwao wao dini ipo. Kwa alimletea vitu, alimletea na tende hajaonyesha. Tende zilizotoka Saudia alimletea na akaondoka. Alikuja kijana alimwambia tusiwasiliane mpaka mwezi uishe. Mwambie kama anaweza mpige simu Laula sasa hivi kama ataweza. Mpumbavu anatudanganya, kana anadanganya danganya watu, anaoa.
Ina maana Diamond Platnumz na Bi Laula wana mahusiano muda mrefu sana.
Hapana, sio muda mrefu sana, miezi kama 9 hivi. Mwanzo alikuwa kama mfanyabiashara kwa sababu Diamond alikuwa anakopa sana kwa Laula kwa sababu kuendesha biashara zake. Kwa kipindi aliumba akawa anakopa, ameanza amekopa, amekopa, baadaye ndio akaamua kumtongoza awe wapenzi, kwa sababu Laula ni tajiri na ana hela nzuri, na nitasema hata pesa alokopa kama na naomba sasa nisije nikafungwa.
Bi Laula ana mzigo shilingi ngapi? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana, ni kubwa sana hii yako na watu wengi sana
HBTV, HBTV.
Waache kudanganya watu, Zuchu haolewi.
Baba Levo nimeona anatoa herufi mara A ya mwisho.
Ni uongo, ni uongo. Anaolewa ni Laula, ni Mpogoro wa Morogoro, anaitwa Laula Rashidi Maguru Kumbwani. Familia yake Mwambino imekubali baada ya kusikia Laula ni Muislamu, ndio maana ikakubali, lakini pia familia yake ilikubali kuanza kuposti baada.